TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja, ungana na TRC.
Uhali gani mtazamaji, karibu katika kipindi cha Reli na Matukio kinacholetwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Katika kipindi cha leo hii mtazamaji, tutatazama semina ya wahariri wa vyombo vya habari iliyoandaliwa na shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pia bodi ya ukurugenzi ya shirika la Reli Tanzania hivi karibuni iliwakaribisha wajumbe wapya na kuwaaga waliomaliza muda wao. Tutatazama pia, lakini mwisho kabisa tutatazama ziara katika ujenzi wa reli ya kisasa ya washiriki wa mkutano wa mwaka na mafunzo ya elimu kwa umma inayoandaliwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC hapa mkoani Morogoro.
Mtazamaji, karibu tena katika Reli na Matukio, tukianzia Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania inatekeleza mradi mkubwa wa kimkakati, ujenzi wa reli wenye mtandao wa zaidi ya kilomita 2100 za kiwango cha kisasa standard gauge kwa awamu mbili za ujenzi. Dar es Salaam mpaka Mwanza jumla ya kilomita 1219 na Tabora mpaka Kigoma kilomita 506. Ujenzi unaotekelezwa kwa viwango sawa na nchi za Magharibi na Amerika. Mifumo ya teknolojia za kisasa za ishara na mawasiliano ya uendeshaji wa shughuli za reli ambayo haikuwahi kuwepo si tu hapa nchini bali eneo zima la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Huu ni ujenzi wa mtandao mrefu zaidi wa SGR kuwahi kufanyika barani Afrika, uwekezaji wake ukifikia zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 23. Hapana shaka kuna kila haja ya Mtanzania na hata aliyeko nje ya mipaka ya Tanzania kupata taarifa sahihi na za kina juu ya uwekezaji huu. Vyombo vya habari ni daraja katika kulifanikisha hili. Kwa kutambua hilo, shirika la Reli Tanzania limeendesha semina maalum ya wahariri zaidi ya 30 kutoka vyombo vya habari nchini. Semina iliyofunguliwa na Katibu Mkuu Uchukuzi ndugu Gabriel Migire.
Nilikuwa naeleza nafasi ya vyombo vya habari kwenye utulivu wa nchi, kwenye kukubalika kwa serikali, kwa wananchi, kwa sababu serikali inawekwa na wananchi na wananchi wanatakiwa wajue serikali inafanya nini. Kwa hiyo sisi ndani ya serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafikisha taarifa kwa wananchi, na nilikuwa nasema kwamba wajibu huo tusipoutekeleza vizuri, maana yake hata wananchi hawatapata hizo taarifa na tunaweza kuathiri maendeleo ya nchi kwa ujumla. Na ninyi vyombo vya habari mna wajibu wa kuhakikisha hizo taarifa zinakuwa sahihi.
Mtazamaji, katika kuupasha habari umma juu ya huduma na miradi inayosimamiwa na TRC, shirika limekuwa likitumia njia mbalimbali kama mitandao ya kijamii, vyombo mbalimbali vya habari na kipindi cha Reli na Matukio kupitia luninga ya TBC1. Kwa kutambua jitihada za shirika katika kuhakikisha taarifa kuhusu shughuli zake mbalimbali zinaufikia umma wa Tanzania kwa wakati, Katibu Mkuu Migire ameipongeza TRC na kuitaka kuongeza juhudi katika eneo hilo.
Hapa tulipo, huu utulivu wa serikali, maendeleo haya tunayoyaona ni kutokana na mchango wa vyombo vya habari. Nafahamu kwamba TRC imekuwa ikitumia tovuti na njia mbalimbali za kutoa taarifa. Kuna Twitter, mitandao ya kijamii, wako kila mahali, Facebook, na pia wana tovuti yao. Lakini kuna kipindi ambacho kwa wiki mara moja nimekuwa nikikiona kwenye televisheni. Kile kipindi nacho ni kizuri. Ni kizuri na kinajaribu kuhabarisha wananchi. Kwa hiyo kwa yote haya mnayoyafanya, mimi niwapongeze.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa aliyehudhuria siku zote mbili za semina hii ameeleza kuwa semina hii ni utekelezaji wa mkakati wa taifa wa mawasiliano na kuitaja kama hatua muhimu katika kuzuia taarifa za uongo na uzushi juu ya jitihada mbalimbali za serikali.
Kwanza hapa niwapongeze sana TRC kwa kuanza kutekeleza moja ya shughuli za mkakati wetu wa mawasiliano wa taifa. Moja ya shughuli zetu ni kukutana na wahariri na waandishi wa habari. Kwa leo hii hapa wanakutana na wahariri kuambia kuhusu Uwekezaji mkubwa ambao serikali inaufanya kwenye nchi yetu katika mradi huu wa kimkakati, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Awamu hii ya kwanza tunajenga mpaka Mwanza kilomita 1219. Tunafanya uwekezaji wa shilingi trilioni 16. Tutakwenda kwenye awamu ya pili, tunakwenda mpaka Kigoma, tutawekeza takriban dola za Marekani bilioni 10, karibu shilingi trilioni 23. Ni uwekezaji mkubwa. Kwa serikalini tunaona kwenye maeneo kama haya ni muhimu tukakutana na wadau katika sekta ya habari kuambia hasa kinachofanyika ni nini, ili tuepushe pia wakati mwingine kunakuwa na taarifa za upotoshaji.
Kupitia semina hii, wahariri pia walipata fursa ya kutembelea ujenzi wa reli ya kisasa kuanzia stesheni ya Dar es Salaam hadi Soga mkoani Pwani, ambapo awali baada ya kufunguliwa kwa semina, mkurugenzi mkuu Masanja Kungu Kadogosa alieleza kuwa kazi inaendelea vizuri katika vipande vyote vya awamu ya kwanza, huku maandalizi ya kuanza kwa ujenzi awamu ya pili yakiendelea.
Kwa ujenzi kwa maana ya kipande cha kwanza tuko asilimia zaidi ya 97.9 nafikiri 3. Na ujenzi sehemu kubwa umebakia hasa ni kwenda bandarini. Nafikiri umeona kwamba njia tumeshafunga njia ile kwa ajili ya ile daraja. Lakini vile vile tuna ujenzi wa hizo overpass, njia za juu pale Vingunguti, kuna Nyerere na kuna Banana, hizo tunajenga. Kuna ujenzi mwingine ambao uko sensitive kidogo, tunaita elephant fencing, yani maeneo ambayo wanapita wanyama. Sasa zamani tulifikiria kwamba tungeweka madaraja tu, lakini baada ya kuzungumza na wataalamu wa TANAPA na wapi wakashauri tuongeze na vitu vingine. Lakini kipande cha pili Morogoro Makutupora tuko asilimia 90 na almost asilimia 92 tuseme hivyo. Na yenyewe tunaendelea vizuri. Sehemu kubwa sasa hivi njia tumesha connect kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora. Yaani kwa maana kwamba unaweza kutoka na train yetu tukaenda mpaka Makutupora. Kipande cha tatu tuko asilimia takriban asilimia 3.6 nafikiri 4 kwa maana ya kutoka Makutupora Tabora. Kipande kilichofuatia tuko asilimia 0.66 kwa maana ya kutoka Tabora kwenda Isaka, na kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia takriban asilimia 26 sasa hivi. Na yenyewe ujenzi unaendelea vizuri sana na tuko ahead almost by 2% kwa maana kipande cha Mwanza. Kwa sasa hivi ukienda sasa hivi kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma utakutana na wataalamu wengi sana kule wanatengeneza alignment zile, train itapita wapi, geotechnical investigation. Kwa kuna swala la kufanya mobilization. Kwa hiyo tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Mtazamaji, tuhamie sasa katika ziara ya bodi ya ukurugenzi ya shirika la reli Tanzania katika ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kabla ya kuanza ziara, ni hafla fupi ya kuwaaga wajumbe waliomaliza muda wao na kuwakaribisha wajumbe wapya, ambapo mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli Tanzania Profesa John Kondoro alitoa shukurani kwa wajumbe hao wa bodi waliomaliza muda wao kufuatia mchango wao katika usimamizi wa shirika. Aidha, amewaomba kuendelea kutoa ushirikiano kwa shirika ikiwemo ushauri.
Ndio kusema tu kwamba waliingia wakati ambapo tulikuwa na sekeseke jingi kuhusiana na maendeleo ya mradi wa SGR na mpaka tulipofika hapa. Kwa hiyo tukadhani ni vema tukatambua mchango wao, kuwashukuru, lakini pia kupata fursa ya kuwakaribisha wajumbe wapya, na pale ambapo tutakapokuwa tunawatafuta kwa ajili ya ushauri, sababu na imani mnajua matatizo yetu, mnajua changamoto tunazopambana nazo. Kwa hiyo tunaomba msitufungie milango, kuweni tayari kwa ajili ya kutusikiliza na kutushauri jinsi mtakavyoona inafaa.
Kwa upande wao, wajumbe waliomaliza muda wao wameeleza kuwa katika muda waliofanya kazi kama wajumbe wa bodi ya shirika la reli Tanzania wamepata uzoefu mkubwa katika masuala mbalimbali kuhusu sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli.
Labda tu nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu sana kwa sababu kumekuwa na mabadiliko kwamba naona almost ile stretch yote sasa hivi sina makandarasi, ambayo ni jambo jema. Kama ina makandarasi ina maana kuna siku lazima wamalize, whatever the case. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba ile reli itakwisha, na ndio ambalo ni jambo kubwa. Kwa hilo nataka niwapongeze sana management.
Serikali ina matarajio makubwa sana na shirika la reli. Publicity inayofanyika ni kubwa sana. Kwa hiyo serikali inatarajia vitu vingi, na sio serikali tu, hata wananchi wanatarajia mambo mengi Katika shirika la reli. Kwa hiyo nachowashauri ni kufanya kazi kwa bidii ili matarajio ya serikali na matarajio ya wananchi yaweze kufikiwa.
Nimefanya kazi na watumishi wa TRC management, ni watu wenye nidhamu ya hali ya juu. Kama unavyoona wametulia hivi, basi kila mahala wametulia, wanachapa kazi. Na kwa sababu pia wanadili na masuala ya miundombinu ya usafiri kama tulivyo sisi TANROADS, na tunashirikiana kwa sababu tunategemea sisi magari yapungue, magari mazito ambayo yanaumiza barabara na kuitia hasara kubwa serikali. Tunategemea mizigo ile itahamia kwenye reli.
Tuhamie sasa kilomita 0 Dar es Salaam. Mtazamaji, ziara hii ilianzia jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam na wajumbe wa bodi wakatembelea maeneo mbalimbali ya stesheni hii kubwa zaidi katika kipande cha kwanza cha SGR ikiwa na zaidi ya mita za mraba 13,000. Wajumbe walitembelea chumba cha kuongozea treni, ofisi za wafanyakazi na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya biashara na huduma za kibenki.
Ghorofa hii ya kwanza, level ya kwanza hii ni kwa ajili ya maduka tu na migahawa. Nafikiri tuna zaidi kama ya 33 migahawa mbalimbali na vyumba.
Mtazamaji, safari haikuishia hapo. Walitembelea stesheni ya Soga, moja kati ya stesheni nne za kati katika kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Usanifu wa stesheni hii iliyokamilika kwa 100% unaakisi taswira ya kilemba cha mwanamke wa Kiafrika. Kituo cha tatu ni hapa, mahala ambapo kutakuwa kitovu cha shughuli za usafirishaji wa mizigo na karakana kuu ya treni za kisasa. Hapana shaka kwa shughuli hizi muhimu panafuzu kuitwa moyo wa shughuli za usafirishaji kwa njia ya treni za kisasa. Muonekano tu unaakisi umuhimu wake. Zaidi ya kilomita 30 za reli zimetandikwa katika eneo hili litakalopokea mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kupakiwa katika treni tayari kwa safari. Hapa ni Kwala mkoani Pwani. Kituo cha mwisho ni Morogoro, stesheni ya pili kwa ukubwa katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa. Tofauti na stesheni ya Dar es Salaam, stesheni hii ya Morogoro ina kituo cha mizigo kwa ajili ya usafirishaji wa bidhaa za viwandani na za kilimo. Usanifu wa stesheni hii unaakisi taswira ya milima ya Uluguru. Akizungumza na Reli na Matukio, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro anaeleza lengo la ziara hii katika kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Of course lengo la ziara ni kwamba tumepata wajumbe wapya wa bodi na tukadhani kwamba ni vizuri kuwapitisha wakajua mifumo na miundombinu ambayo watakuwa wanaisimamia ambayo ni pamoja na hii reli ya SGR.
Stesheni ya SGR Morogoro, kituo cha mwisho cha ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC. Ziara imeishia hapa na sasa tunapata nafasi ya kuangazia taarifa nyingine ambapo ni ziara ya wajumbe wa mkutano wa mwaka wa wadau wa elimu kwa umma, mkutano ambao unaratibiwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Wako hapa kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, wakihusianisha hiki ambacho kinafanyika hapa na kile ambacho wamekuja hapa mkoani Morogoro kukifanya. Karibu sana mtazamaji.
Tunakupongeza.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha habari shirika la reli Tanzania TRC Bi Jamila Mbaruk ameeleza umuhimu wa ziara hii iliyohusisha kundi la wataalamu wa mawasiliano kutoka katika wizara na taasisi mbalimbali za umma.
Umuhimu wa ziara ya wanahabari kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa na kuisemea serikali. Kwanza kabisa tunaishukuru taasisi ya TBC ambayo ni shirika la utangazaji Tanzania kwa kuandaa mafunzo maalum kwa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pili, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa, TRC tunashukuru kwanza kabisa kupata fursa ya kutoa elimu katika mkutano huu wa wanahabari, lakini pili kupata fursa ya kufanya ziara ya kutembelea mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Morogoro mpaka Kilosa. Kupitia ziara hii tunaamini kuwa Hawa wanahabari watakuwa mabalozi wazuri zaidi wa kuisemea serikali yetu, na ili serikali iweze kuaminika na kukubalika kwa wananchi wake, ni lazima wananchi waweze kupata taarifa sahihi na kwa wakati. Na ziara hii tuna watu sahihi wa kuisemea serikali. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza sekta ya miundombinu ya reli nchini.
Kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Mhandisi Tito Mateshi, mkurugenzi wa idara ya ishara, mawasiliano na umeme, Mhandisi David Msusa, meneja mradi msaidizi wa kipande cha kwanza cha SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro, na Mhandisi Oliver Kilienyi, meneja mradi msaidizi wa kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, waliopatia maelezo wageni hawa juu ya maendeleo ya mradi na mifumo mbalimbali inavyofanya kazi katika mradi huu.
Kwa hiyo maendeleo ya ujenzi wetu kwa kipande cha kwanza cha kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro kama mnavyoona yamekamilika kwa asilimia 97.9, na maendeleo haya ni makubwa. Na tukizungumzia ile njia kuu ile ambayo inapita reli sasa ya moja kwa moja imeshakamilika kwa asilimia 100. Sasa hivi unaweza ukatoka na treni kutoka Dar es Salaam station kwenye kituo chetu cha abiria, jengo kubwa kama hili, mpaka Morogoro kwa treni ya umeme. Unaweza ukafanya hivyo, na tulishafanya majaribio mbalimbali. Wakati tunapita mtaona pia kuna ujenzi wa transmission line ambao umeshakamilika. Kwa hiyo na hapa tulipo kama ambavyo mnaona, hili ni jengo la abiria la stesheni ya Morogoro. Na jengo hili liliwekwa hapa maalum kwa sababu ukiangalia kwa kule nyuma wakati mnatoka, mtaona tuna view ya safu yetu ya milima ya Uluguru inaonekana vizuri. Lakini pia hata hiyo arc inayoonekana inaakisi ile milima ya Uluguru. Kwa hiyo majengo yetu yote kutokea Dar es Salaam mpaka Makutupora na mpaka Mwanza yameakisi mandhari ya maeneo husika. Kwa hiyo kama Morogoro tunaangalia wana kitu gani cha kipekee hapa, tunatengeneza kitu cha kufanania na kitu kama hicho.
Lakini sambamba na hile, kwa sababu hii mifumo ambayo imewekwa au imekuwa installed kwenye haya maeneo ya kuongozea treni inazingatia kwa kiwango kikubwa swala la redundancy, yani upatikanaji, yani availability yake iwe kubwa sana. Ndio maana sasa ikikajengwa na chumba kingine kwa ajili ya kusupport kile chumba kikubwa ambacho kiko Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi chumba ambacho tupo hapa, hichi ni kwa ajili ya backup, yani ikitokea kile kimefeli completely, operation zote zinaweza zikafanyika katika chumba hiki hapa. Kwa hiyo hiki kinaenda kucomplement au kumsaidia yule endapo yule inaweza ikapata shida yoyote ambayo inaweza ikajitokeza. Na nikianza kuelezea setup ya jinsi hizi workstation zilivyo hapa, mkiangalia upande wenu wa kushoto mbele, hii ni tunaita ni workstation kwa ajili ya dispatch au controller atakayekuwa na control traffic au atakayekuwa na control anaongozea treni kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Yeye atakuwa anakaa hapa na kwa kutumia hizi monitor ambazo ziko mbele yake atakuwa anaweza sasa kuona, zitakuwa zina ile layout za station zetu zote kuanzia hapa ya Morogoro na station nyingine zote, zile njia zote atakuwa anaweza kuziona, na kupitia hizo layout atakuwa anaweza kujua sasa treni iko sehemu gani in real time, yani katika muda halisia, kwamba atakuwa anaona treni iko sehemu gani, inafanya activity gani, inaelekea upande gani, au request yoyote ambayo inaweza ikawa iko initiated kutoka kwa wale watu ambao watakuwa wanaendesha hizi train. Na kwa katikati pale tuna workstation zile zipo tatu. Kuna functions nyingine ni za katika kuhakikisha kwamba treni ina move. Kuna function nyingine ambazo ni supporting, kwa maana ya treni inavyokuwa ina move lazima tuhakikishe inaendana na ile timetable ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo kuna timetable lazima iwe fed pale ambayo itakuwa inahakikisha sasa hii treni inavyo move inaenda as ile timetable, kuhakikisha ile punctuality inakuwepo, lakini pia kuwapa uwezo kujua hii treni inayo move inaenda katika ule wakati ambao ulipangwa au kuna delay yoyote au kuna changamoto yoyote. Kwa hiyo zile za katikati ndio zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kazi ile. Lakini zile za kule mwishoni ni kwa ajili ya line controller tunaoita au dispatcher, yule mtu atakayekuwa na control kwa kipande cha pili kutoka hapa Morogoro hadi Makutupora. Kwa yule pia atakuwa na uwezo wa kuziona station zote na zile layout, zile njia. Ataweza kuwa kuona sasa kwenye zile njia kuna treni gani na ina move kuelekea sehemu gani. Ukiangalia kwa nyuma yake kidogo upande wa kulia kule tuna extension kama tatu, kuna meza kama tatu. Kuna meza ile ya kwanza ni kwa ajili ya CCTV. Kwenye station zetu zote na maeneo yote ambayo ni sensitive kutakuwa kuna mifumo ya kamera kwa ajili ya kuangalia mambo ya kiusalama. Kwa ile mifumo yote itakuwa inaweza kuwa monitored pia katika hichi chumba.
Kwa hiyo hapa tuko tunnel namba 2. Kwenye huu mradi kuna mataneli 4. Kuna tunnel namba 1 mpaka namba 4, kuna hili kubwa kabisa namba 2 lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1.
Maana ni mita 1033 hivi. Kwa hiyo ni zaidi ya kilomita 1, na tunalo lingine lina kilomita 487, tunalo lingine lina kilomita 318 na tunalo lingine lina kilomita zaidi ya 800. Tutapita humu tutaona, maana hii ni sehemu ya kivutio, huwezi kuipata popote duniani. Hata saizi ukiingia kwenye Google yako ukagoogle, huwezi kupata eneo ambalo lina tunnel imeunga kwenye daraja lenye urefu wa zaidi ya nusu kilomita, ili daraja mnaloliona hapa, na chini ya daraja kuwe kuna mto na reli nyingine, huwezi kuipata popote duniani. Kwa hiyo ni eneo pekee la kivutio, na tutakapoingia humu ndani pia tutaona kuna viongozi mbalimbali wameweza kupita na kuweka sahihi zao. Kwa hiyo kimsingi uwepo huu wa tunnel ilikuwa ni kuepusha miundombinu ya reli hii isiweze kusombwa na mafuriko, kwa sababu hili eneo liko na mto mkubwa, kwa hiyo ndio maana ikawa hivyo. Kwa hiyo karibuni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, bado tunaendelea na hatimaye tumefikia hapa liliko daraja refu katika ujenzi wa reli ya kisasa, na mbele kule ni handaki refu zaidi katika mahandaki manne ambayo yamejengwa katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande hiki cha pili. Na hivi sasa washiriki wa mkutano huu na mafunzo wanatembea ndani ya handaki mpaka upande wa pili kuelekea uelekeo wa kutokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Watakwenda na kujionea yale ambayo yanapatikana ndani ya handaki. Tukiwa hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, Dr. Ayub Rioba.
TBC iliandaa haya mafunzo kwa mwaka huu. Ni mafunzo ambayo ni mkutano wa 107. Maana yake ni kwamba tulishakuwa na mikutano 106 huko nyuma. Sasa mwaka huu kusema kweli kauli mbiu ilikuwa ni vyombo vya habari ni chachu ya miradi ya maendeleo. Na ndio maana tukaamua kwamba hebu ngoja safari hii tutembelee SGR, sababu ni mradi ambao ni wa kujivunia mno. Kusema kweli mimi nilikuwa najua tu kwamba kwa Afrika ipo michache sana, yani kuna nchi chache sana ambazo zina SGR, lakini leo nimeambiwa na wataalam kwamba hata hizo chache hakuna nchi huko Afrika ambayo ina SGR yenye urefu kama huu. Lakini alikuwa anazungumza hapa mtaalamu mhandisi Oliver kwamba in fact hakuna sehemu yoyote duniani utakuta ina vitu hivi tunavyoviona leo. Daraja refu kama hili linaunga kwenye tunnel, chini yake kuna mto, alafu kuna reli nyingine ya zamani inapita kule kule chini. Yani ni kitu ambacho ni cha pekee.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia hapo, mkutano wa mwaka huu umebeba kauli mbiu inayogusa eneo la miradi ya maendeleo hapa nchini. Na unapotaja miradi hii, hakika huwezi kuacha kuutaja mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Ndio sababu tuko hapa leo hii. Sasa tunazungumza na mratibu wa mafunzo na mkutano huu, anazungumza kwa nini hasa wameonelea waje kwenye SGR na namna gani mradi huu utakwenda kuchagiza kile ambacho washiriki wanakuwa wakikifanya katika yale mafunzo.
Elimu kwa umma ni mafunzo kwa maafisa habari, maafisa mawasiliano wa serikali, wa taasisi, idara na mashirika ya serikali. Na kwa hakika katika mafunzo haya ni kwa muda wa siku 5, na katika siku 5 hizi tunapeana uzoefu, lakini pia tunabadilishana uzoefu na pia tunajengeana uwezo. Tunafahamu kabisa katika tasnia ya habari imekuwa inakuwa kutokana na teknolojia, kila siku mambo yanabadilika. Sasa ni kwa vipi tutaweza kwenda na kasi hiyo ya mabadiliko ya teknolojia? Ni vizuri tukakutana. Lakini kwa sababu ni maafisa habari wa wizara na idara na taasisi za serikali, tukaona kwamba kuna kitu tunaita ziara ya mafunzo. Ziara ya mafunzo ni nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali. Inawezekana kwa mwaka huu tumelenga, tunasema kwamba kauli mbiu yetu vyombo vya habari chachu ya maendeleo ya miradi, ambayo sasa tunasema kwamba katika kutimiza hiyo azma ya kusema kwamba vyombo vya habari chachu ya miradi ya maendeleo, ni kwamba tunakuja kuona mradi ambao tunasema kwamba ni mradi wa nchi, mradi wa kimkakati ambao kwa hakika watu wote hapa walipo wamepatwa na butwa, kwa sababu watoto walikuwa wanaona kwamba SGR unazijua ni herufi tatu, standard gauge akizungumza kwa Kiingereza ndio hivyo, treni ya kisasa ya mwendo kasi ni maneno tu. Sasa unajua ukiona ndio unaamini.
Reli na Matukio imepata nafasi ya kuzungumza na washiriki wa mkutano na mafunzo haya juu ya reli hii ya kisasa, mradi huu wa kimkakati, lakini pia namna ambavyo mradi huu unavyoshabihiana na kile ambacho kinazungumza katika mkutano huu na mafunzo.
Tumejionea, nimefika, miradi ni mikubwa, inachukua nguvu kubwa na ina gharama kubwa, lakini pia mazingira yake ni magumu. Lakini pamoja na mazingira yote hayo, vitu vimefanyika, na kama tunavyoona hii tunnel inahamasisha, lakini pia inastajabisha kwa kweli kwamba kweli serikali inafanya kazi ya uhakika kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yake, lakini kwa kuboresha uchumi wa wananchi wake kama kawaida.
Kimsingi nimefurahi na nimefurahishwa na kitendo cha ujenzi au kuona jinsi tunnel hii ilivyojengwa. Ni tunnel ambayo kwa kweli licha tu ya kwamba inawezesha swala zima la usafirishaji, lakini ni kivutio cha utalii kwa nchi yetu ya Tanzania.
Ya kwanza kabisa ningependa kuwashukuru Shirika la Utangazaji la Tanzania TBC kwa kuandaa mafunzo haya, lakini pia kutupa fursa kama wanahabari kuja kuona wenyewe kwa macho huu mradi ambao ni mradi wa kimkakati, na tutakuwa mabalozi wazuri kwa kweli kwa wenzetu, kwa sababu ni fursa pekee tulioipata. Pengine tukitoka hapa hatuwezi tena kuja kuona, lakini Shirika la Utangazaji kuandaa haya mafunzo na kuandaa hii ziara imekuwa kitu kikubwa sana kwetu.
Karibia kila mtu ana uwezo wa kupata taarifa na karibia kila mtu pia amekuwa mtoa taarifa. Sasa kinachotofautisha hii ya kwamba kila mtu anatoa taarifa na taarifa ambazo ni sahihi ni kupata ushahidi. Kupata ushahidi ambao ama ni idadi, kupata ushahidi ama ni vitu, kupata ushahidi kwa kuona. Na ndio maana katika teknolojia hii unapoangalia majukwaa mbalimbali, iwe kwa mfano ya social media, majukwaa mapya ya teknolojia ya habari, mojawapo ya kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa zaidi ni kuthibitisha, kwa Kiingereza wanaitwa verification. Na kwa hiyo katika hili ambalo limefanyika siku hii ya leo, ambapo wanahabari, watu wa mawasiliano katika taasisi mbalimbali za serikali wamekuja, inatusaidia kwa wao kuweza kwenda kutoa ushahidi. Ushahidi wa kwamba yaliyokuwa yanasemwa au watu ambao wanaambiwa bila kuyaona inakuwa ni kitu ambacho hakina uzito zaidi. Lakini sasa uzito umepatikana kwa sababu hawa wanahabari wameona.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Reli na Matukio leo hii tuliangazia semina ya wahariri wa vyombo vya habari ambayo iliandaliwa na shirika la Reli Tanzania TRC, lakini pia tumeangazia ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, tukio ambalo liliambatana na kuwakaribisha wajumbe wapya wa bodi ya wakurugenzi. Lakini mwisho kabisa hapa umetazama ziara ya washiriki wa mkutano wa mwaka wa wadau wa elimu kwa umma, mkutano ambao unaratibiwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC, ikiwa ni mkutano wa 107 katika mfululizo wake. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante. Reli na Matukio ilikuwa hapa ikiletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia shirika la Reli Tanzania TRC, kipindi ambacho kinaandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.